Sababu nyinyi hamujajua Kiswahili alichokipinda. Alafu mnaamuka mnaruka. Mnaruka nini hapo? Kwanza nisaidie 24 hiyo Yohana. Niliuliza swali, mtu ambaye amewekwa kwa amefungwa sanda huwa ako hai ama amekufa? Nilihitaji anijibu swali, si bla bla hizo wamekuja kuniletea. Sasa nyinyi mnakuja mnasikia tena kuna mtu anatoka na hapa nyuma tena kuna mwingine yako kwa kaburi. Wakati andiko linasema alikuwa anaona mahali mwili wake ulikuwa umewekwa, sio mwili alikuwa anaona. Bwana hawa watu hata hebu soma hapo nikuonyeshe kitu. 24 Yohana Injili.
Inasema katika 24 kitabu ni cha Yohana,
Wewe sikiliza Bogo, wewe sikiliza Bogo, sikiliza, wacha kusumbua ule mwingine wewe.
wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini.
Twende. Maliza. Akawa wa kwanza kufika kwa kaburi, akainama kuchungulia,
Akainama kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda,
akaona Yesu ama vitambaa.
akaona vitambaa vya sanda.
Kumbe Yesu alikuwa amefanyaje?
Amefufuka, amefufuka.
Alikuwa amefanyaje? Akaacha kwa kaburi nini?
Akaacha vitambaa za sanda
Sasa wakati Mariamu anaenda, Yesu anamtokea wapi?
nyuma yake.
Akiwa amefanyaje? Kwa kaburi kulikuwa na nini?
Amefufuka. Kulikuwa vitambaa.
Mshindwe. Hiyo ndio elimu mko nayo na watu bwana. Ndio naona Mariamu, ukisoma Luka hiyo Luka 23:55 walikuwa wamefuata yule Yusufu Arimathea mpaka kwa kaburi, wakaona mahali mwili wa Yesu ulivyowekwa na ulikuwa umewekwaje. Kwa hivyo walikuwa wanajua kichwa kiko huku na miguu ilikuwa hapa, lakini wakiangalia hawaoni. Ndio wanauliza wamemweka wapi na hayuko hapa. Hata hiyo mjui. Wahurumia sana, alafu mnaruka. Wacha niwaambie, siku inakuja mtalia na mtatukumbuka. Wakati Yesu anaporudi, msifikiri atarudi akiwa mwana wa Mariamu vile mnamuita, anakuja akiwa mfalme wa wafalme. Amewapea tu neema tu tuwahubirie. Ninyi mnafanya mzaha. Okoeni nafsi yenu mapema. Okoeni nafsi yenu mapema. Hakuna njia ingine isipokuwa kukiri. Msemaji 10:9 kitabu cha Warumi. Hiyo tu ndio itawaokoa. Si?
Inasema kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Hey. Tuende. Utafanyaje? Qur'ani 2:23.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Hey. Na wale ili na kuokoka ni kukiri Yesu ni Bwana na kuamini Mungu alifanyaje?
Ni Bwana alimfufua katika wafu.
Na Waislamu wanatakikana wafanyaje?
Wakiri Yesu ni Bwana.
Waokoke. Asante.
Haleluya. I say, ukisikiliza maneno ya Mungu kwa kweli unapata burudani. Burudani sana. Naam, sasa nimpatie mwenyekiti mwenza ili aweze kumpandisha Dr. Sule.
Waislamu nyie, takbir. Mimi nimesema ukiwa na walimu lazima uwe na amani sana na unakuwa na furaha muda wote. Matokeo yake sasa mtu wa dakika 3 za swali analalamika tu, analalamika tu. Kwa tunapokea malalamiko pia yafanyiwe upasuaji. Daktari, ni wajibu kufanyia upasuaji wa malalamiko ya kijana wako. Maana sasa hivi hajauliza kalalamika. Kwa hiyo malalamiko yafanyie upasuaji. Wewe si ndo daktari bwana?
Samahani mwenyekiti, kabla sijajibu swali, kwanza naomba nisikie swali lirudiwe. Karudia lile lile au kuna jingine kauliza?
Asante. Swali lake alilokuwa ameuliza mtu aliye mara ile
Sasa hivi ina maana kalirudia hilo hilo.
mtu aliyevishwa sanda yupo hai au amekufa? Mara ile ndo aliuliza. Sasa hivi kaja kalalamika tu
Kwa hiyo ni jibu lile lile la mwanzo.
lile lile.
Njoo, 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 njoo Ndacha. Watu wanatakiwa wasome. Njoo ulize swali vizuri. Wewe swaiba wangu bwana.
Mimi sikia huyu alipokuja alisema aliongea vitu si kidogo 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 tu nimalize. Sina naongelea kwa sababu ya nilikuja nikaongea alafu ndio nikatoka. Sasa nataka nieleze kwa nini.
Sasa mimi nilikuwa nimeuliza swali, mwenye ambaye ako kwa kaburi na amefungwa sanda kama anakuwa amekufa ama ako hai. Sasa mimi nikasema haujajibu. Sasa nikiondoka ndio nataka ujibu swali, maana hukujibu.
Asante. Ameuliza swali, aliyefungwa sanda na akawekwa kaburini anakuwa yuko hai au amekufa? Si ndio swali? Sasa mbona liko wazi tu, inategemea kama itakuwa ni msiba wa kweli au itakuwa maigizo. Kwani hakuna watu wanaigiza wanawekwa kwenye kaburi?
Halo, halo wapendwa, wapendwa. Hebu tusikilizane kidogo eh.
20:11 Yohana.
Dokta, samahani kidogo. Kwa kuna mtafaruku kidogo, watu walikuwa wameshinda kuelewa. Kumbe sasa jamani sikilizeni eh. Wenyekiti wako sawa kabisa. Tuko pamoja. Nilikuwa ni swali la nyongeza kwenda kwa nani? Kwa Dr. Sule, sio kwa Ndacha.
Ndio.
Kwa hiyo Dr. Sule sasa hivi ndo anapaswa kujibu hizo ngapi? Dakika 5, si ndio? Tumeelewana eh? Mambo yako sawa, karibuni.
Haya, sasa mstopishe dakika zangu, tuanze hapo sasa.
Nisikilize kidogo dokta. Unajua mambo yakiwa mazito ni lazima wavurugane. Kwa hiyo wakivurugika wewe wala usijali. Dakika 5. Bismillah.
20:11 Yohana. Sikiliza hiyo aya.
Lakini Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi,
Lakini Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi, nje ya kaburi, tena analia.
nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama, akainama, aliinama hey, na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili
Basi akainama, akainama, aliinama, akachungulia ndani ya kaburi, akawaona malaika wawili
wenye mavazi meupe
wana mavazi meupe wamekaa chini, mmoja kichwani kwa marehemu, mmoja miguuni kwa marehemu, sio kwenye sanda.
wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni.
Andiko linasema mmoja kaketi kichwani, mwingine kaketi miguuni, sio kaketi kwenye vipande vya sanda.
Hapo
Tena hiyo maiti yenyewe ambayo malaika wamekaa kichwani miguuni, hapo ulikuwa ndipo ulipolazwa mwili wake Yesu.
ulipolazwa mwili wake Yesu.
Endelea.
Nao wakamwambia,
Wale malaika wakamwambia, mama, usilie.
Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu,
Akawaambia, kwa sababu naona mwili huu wamemuondoa Bwana wangu. Maana yake wakati huu Mariamu haoni mwili wa Yesu, anaona mwili wa kitu kingine.
wala mimi sijui walikomweka.
Ndio sijui walipomuweka.
Naye akisha kusema hayo, akageuka nyuma, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama.
Naye kisha kusema hayo, akageuka nyuma, akageuka nyuma, akamwona Yesu. Kaa chini, akamwona Yesu amesimama. Kwa nini Mariamu alipochungulia kaburini, japo malaika walikuwa kichwani na miguuni, hakumuona Yesu? Alipogeuka akamuona, na anashangaa kuona mwili si wa Yesu. Nini ilikuwa sababu? Marko 16:12.
16:12 kitabu cha Marko.
Maliza hiyo. Inasemaje?
Maandiko haya yanasema 16:12 inasema, baada ya hayo
Marko inasemaje? Baada ya mambo haya ya kufa kwa Yesu na mazungumzo yake,
akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Yesu aliwatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine.
ana sura nyingine.
Kwa hiyo Mariamu ilikuwa kawaida asimuone Yesu pale, kwa sababu Waislamu wote tunajua aliyekaa msalabani akauawa baba yake Paulo, mwanzilishi wa Ukristo, Simeoni Mkirene. Kama unataka majibu njoo nitakunyoosha. Baba yake Paulo ndo kafa msalabani. Jeff, kama ulikuwa una leo nakupa mpya hiyo, kasome. Baba yake ye Paulo ndo kakaa msalabani, anaitwa Simeoni Mkirene, ndo kafa. Na huyu ni baba yake Paulo, mume wa mama yake. Yaani kama atadinu tudanu, katengeneza maovu, Mungu kamuulia baba yake. Unataka maandiko? Njoo niulize uone, mtakwenda mbio leo. Yesu hajafa msalabani. Yaani kumuua Yesu mbele ya Waislamu utafute shughuli kweli? Tena una maandiko? Ndio maana mimi niliuliza swali, kama idhini ya kifo anatoa Mungu, Na Yesu mnaamini alikufa kwa idhini ya Mungu? Wapi Mungu mwenyewe anasema Yesu alikufa msalabani? Mbona hiyo aya muitoi? Mnazunguka, mnang'ang'ania tu. Alisema, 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 alisema. Ufunuo wa Yohana ni kitabu kilichofunuliwa mwaka 96 AD. Yesu amehubiri dini, anaondoka duniani mwaka 33 AD. Kwa nini tukio la 33 lisiwe na maandiko yanayosema wakati huo Mungu anathibitisha kifo chake? Tuje tuambiwe stori za mwaka 90 AD wakati anafunuliwa Yohana wa Zebedayo yuko Patmo katika kisiwa cha Cyprus. Maneno hayo muwadanganya ambao hawakwenda shule. Sisi tumekwenda shule tunajua. Hey, unawezaje kujua msiba kwa kusikia majirani badala ya kumsikiliza mwenye msiba wake? Hakuna hayo maneno. Kwanza baba aliyefiwa aseme kafiwa, alafu majirani ndo atangaze. Mnatung'ang'aniza tu kafa kafa, nyi wanga. Mbona mmeng'ang'ania kumuua mtoto wa watu? Kwani akifa nyinyi mnafaidika nini? Wakristo mnalo mbaya.
Baada ya kutoka swali kwa Mwalimu Ndacha, sasa swali linatoka kwa DR.SULLE kwenda kwa Ndacha. Dakika 3.